Klabu ya Wayzata inayoshiriki ligi ya FKF ya ukanda wa Pwani kutoka kaunti ya Kwale, eneo bunge la Msambweni, wadi ya Kinondo, leo hii wamepata ufadhili wa vifaa vya michezo kutoka katika kampuni ya Unga wa Taifa. Ufadhili huu unajumuisha vifaa vya michezo kama vile jazi, mipira, viatu, neti na vifaa vinginevyo ambavyo klabu hii itatumia katika mchakato wao wa kuweza kushiriki katika ligi ya ukanda wa Pwani. Vilevile udhamini huu umeweza kujumuisha pia klabu yao ya watoto ambao vilevile pia nao wameweza kupata ufadhili kama huo. Uzinduzi huu umeweza kufanyika katika uwanja wa nyumbani wa Wayzata wa Gasi, ambapo mashabiki waliweza kushuhudia klabu yao ya Wayzata wakiweza kupokea vifaa hivi. Mkurugenzi wa usimamizi wa kampuni ya Unga wa Taifa katika ukanda wa Pwani, Bwana Amani Abdalla, alikuwa na haya ya kusema.
Leo tuko hapa kwa sababu ya kuweza kusponsor kwa kila liga ambayo itakuwa wao wanaingia, watakuwa kuna full kit kutoka kwa Mombasa Maize Millers, branded na branded Wayzata na Mombasa Maize Millers kama partners, na vile vile ni maswala ya chakula, maswala ya logistic, yani ya kuweza kufanikisha kutoka upande mmoja ama mwingine, yote itakuwa inatoka kwenye mfuko wa Mombasa Maize Millers. Teams kadhaa za under 13, under 10 na under 13 ili ziweze kuingia kwenye mfumo wa michezo na wao kesho waweze kuweza kuonekana vipaji vyao.
Kwa upande wake, kocha mkuu wa klabu ya Wayzata Bwana Salim Kisasi ameweza kuishukuru kampuni ya Unga wa Taifa kwa kuweza kuwafadhili wakati huu ambapo klabu hiyo ilihitaji msaada.
Naona mechi kama hizi ni mechi ambazo zinahitaji, ni za gharama kubwa, kwa sababu zinahitaji pesa, malazi, chakula wachezaji na kuwapatia posho kidogo, kwa vile mara nyingine wachezaji huwa wanajisikia upweke kutoka siku mbili ama moja kwenda nje, ameacha shughuli yake na ana familia ama majukumu yake, inabidi muangalie kitu kidogo umwachie. Na hizi ndio sababu ambayo inatufanya tutafute wadhamini. Twashukuru tukapeleka ombi letu kwa Mombasa Maize Millers, unga wa taifa. Twashukuru sana na wameazimia leo tunazindua ushirikiano wao na sisi kutudhamini katika ili swala zima la Wayzata Boys katika mfumo wa sports, especially football.
Vilevile pia kocha mkuu wa Wayzata Salim Kisasi ameweza kuimiminia sifa kede kede serikali ya kaunti ya Kwale, vilevile pia wao nao kuweza kuwapiga jeki katika ule mpango wa kuweza kutengeza kampuni ambao klabu ya Wayzata ilikuwa katika zile klabu za kwanza ambazo ziliweza kutengeza kampuni.
Tunashukuru upande mwingine Mama Achani alituhimiza sana kwamba tufungue kampuni ili tupate kujiendeleza, na tulifanya hivyo, tukafungua kampuni ya timu, na hata hivi sasa tukaona moja katika changamoto zetu huwa ni usafiri, kwa tukatafuta usafiri wetu mdogo wa matatu ambao inabidi safari zetu za karibu kama Mombasa ilikuwa inatugharimu kama 25,000 hivi, lakini sasa tume cut cost.
Kwa kiupande wa timu mimi ni among the board members, na kiupande wa kikazi kiserikali mimi ni chief officer idara ya maji katika serikali ile ya mstahiki gavana wa Fatuma Achani. Langu mimi ni kupeana shukran kwa wageni wetu wa taifa kwa kutushika mkono sisi kama jamii ya Gasi, kama watu wa Wayzata na watu wa Kwale kwa ujumla.
Ni jambo la kufurahisha ukiona kwamba klabu za mtaani zinapata udhamini ambao unawezesha klabu hiyo kuweza kuendeleza azma yao ya kusakata kabumbu. Nachukua fursa hii kuweza kuwatakia kila laheri klabu ya Wayzata na vile vile pia kuwapongeza kutokana na udhamini huu ambao wameweza kupata kutoka katika shirika la Unga wa Taifa, ambapo angalau limeweza kupiga jeki katika azma yao ya kuweza kuwa na matokeo mazuri katika ligi ya mkoa wa Pwani. Viwanjani wananiita Marere Hassan, nambari 8 mgongoni, vurugumechi katikati ya uwanja ndo zangu yapo tanipa nafasi katika winga kulia na kushoto, geresha geresha zangu kamfanya golikipa kajisahau na kuleta bashasha katika nyuso za mashabiki wangu. Shukran sana, kama kawaida napiga midi ya kulazimisha.